Kuna mambo ambayo Mungu amenisisitiza sana tuyaangalie mwaka huu. Mambo yanaitwa hivi, mambo ya kuzingatia ili kufanikiwa na kuongezeka. Iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye elimu, iwe ni kwenye relationship, iwe ni kwenye uongozi. Huu mwaka sio mwaka wa kukaa kwenye status uliozoea. Ni mwaka wa kwenda kwenye level nyingine. Bwana asifiwe. Sasa nataka tuongozwe na mtu mmoja aliyeitwa Yabesi. Inawezekana uliwahi kumsoma Yabesi kama mimi, mpaka jinsi ambavyo Mungu akanielewesha kivingine kwa habari ya Yabesi. Bwana asifiwe sana. Hebu fungua na mimi Mambo ya Nyakati 1:4 mstari wa 10. Fungua na mimi pale. Alafu wiki hii kama una rafiki yako unampenda, una ndugu, mwambie asikose Evening Glory, kwa sababu kuna vitu pia utavipata vipya. Bwana asifiwe. Sikia Mambo ya Nyakati wa kwanza 4 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Hebu sema akamlingana Mungu. Sema tena akamlingana Mungu. Anasema hivi, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Sikia, hakuongea na Mungu Yabesi mpaka alipomlingana. Tatizo letu wa Kristo huwa tunamchukulia Mungu poa, yaani tunaongea naye katika level ambazo akituangalia hatuoni kwenye capacity ya kingdomship. Yabesi alipomlingana Mungu, ndipo akatoa hoja kwa Mungu. Akasema baada ya kumlingana Mungu ndio akamwambia Mungu, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoomba. Lakini sikia, Mungu alimjalia Yabesi aliyoomba baada ya Yabesi kumlingana Mungu. Sasa huwa unamlinganaje Mungu? Kumlingana Mungu kunatokana na kapasiti yako ya uungu. Kwa sababu Daudi akasema mwanadamu ni mdogo punde kuliko Mungu. Maana yake mimi na wewe tulivyoumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ni wadogo kidogo tu kuliko Mungu, lakini utashi Mungu aliotuwekea ndio wa kutufanya tukae sawa naye. Niliwahi kusema mahali kusema hivi, kila kiumbe Mungu alichokiumba alikipa nguvu ya ushindi. Nakumbuka alikipa kila kiumbe nini? Nguvu ya ushindi. Ukiangalia wanyama wote wamepewa nguvu yao ya ushindi. Wewe watafute wanyama. Ukiangalia kila mnyama ana eneo lake la ushindi. Na mimi na wewe ni wanyama, we are mammals. Sasa muangalie simba, nguvu yake ya ushindi iko wapi? Nyoka, nguvu yake ya ushindi iko wapi? Sumu, si ndio? Simba tumesema ni nini? Ngurumo. Chita, mbio. Sio kila mnyama. Lakini wewe na mimi nguvu yetu ya ushindi iko wapi? Nguvu ya mwanadamu ya ushindi, kila kiumbe. Nyoka akiwa hapa ndani akigundua hujamuona hana shida na wewe, Lakini akigundua umemjua, unaona nguvu yake inaanza kufanya kazi. Na ni nini? Ananyanyuka, anaanza kuwa tayari kutema sumu. Sasa wewe na mimi, nguvu yetu ya ushindi Mungu aliyotupa sio midomo, sio kusema sana, sio maumbo tulionayo, sio urefu wala ufupi wala unene wala wembamba. Kanawezekana hapa ningeweza nikatoa mfano wa mtu linene, lakini ngoja nisitoe, au kamtu kembamba ambako kanawezekana kana nguvu kuliko. Sikia, nguvu yako ya ushindi iko kwenye akili zako. Akili, una akili ndogo, nguvu yako ya kumiliki lazima ni ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikia, huyu Yabesi huyu, ukienda mstari wa 9, Biblia inasemaje? Biblia inasema alikuwa amebebwa, mama yake alivyombeba mimba, mama yake alikuwa na uchungu. Kuna jambo lilikuwa limempata huyu mwanamke, mama yake Yabesi. Kwa hiyo alimpa Yabesi jina kutokana na uchungu aliopitia akiwa na mimba ya Yabesi. Lakini sikia, kijana huyu pamoja na kujua kwa nini ameitwa jina aliloitwa, haikumzuia kuexpand. Si kama unanielewa? Akamwambia Mungu, sikia Baba, ninajiongeza, nimekulingana, lakini baada ya kulingana na wewe Mungu niongeze. Naomba nikwambie, our God is a God of multiplication. Ni Mungu wa maongezeko. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa mambo ya kuzingatia nataka nikupe wiki hii. Nataka tuanze na moja. Jambo la kwanza zito la kuzingatia ili kuongezeka kama Yabesi, ili kuishi maisha Mungu aliyokupangia, ili kugrow, ili kuwa lile li giant ambalo Mungu amelipanga kuwa, ili kushika manono ambayo Mungu ameachilia. Kitu cha kwanza very important ni kuwa na uelewa sahihi wa mambo. Kuwa na uelewa sahihi wa mambo. Correct perception of things. Unajua, sikiliza wana wa Mungu, inawezekana wote tunamjua Mungu sana, inawezekana wote tunamtumikia Mungu sana, lakini naomba nikuelewe, ukaanza kufanya vetting kwenye kanisa ya jinsi watu wanamuelewa Mungu na watu wanaelewa kingdom na principles za kingdom, utagundua watu wana perception tofauti tofauti za Mungu na ufalme. Sasa sikiza nikwambie, usipokuwa na right perception of God and his kingdom, sio rahisi sana kuexpand na kuongezeka. Wakati tunaanza huu mwaka, kwa wale ambao tunakutana mara kwa mara, mtakumbuka nilipewa maono waziwazi ambayo yalikuwa yanasema the right wings for the right eyes of an eagle, the right opportunity eyes of an eagle. Kama mtakumbuka, yaani nililetewa wakati mwaka umeanza tu, Mungu akaniletea maono waziwazi yameandikwa, yanasema hivi, mbawa, anasema hivi, jicho sahihi la fursa kwa mabawa sahihi ya ndege tai. Alikuwa Mungu ananiambia nini? Anasema hivi, tai anaweza akawa na mabawa makubwa sana, lakini kama hana jicho la kuona vitu sahihi, mabawa yale hayamsaidii wala hafiki kwenye prey. Kwenye prey ni nini kwa Kiswahili? Prey. Kwenye prey, mawindo, hafiki kwenye mawindo yake.
Aha, unaweza ukawa umeona window sahihi, lakini huna means za kufikia mawindo, bado hutafanikiwa. Sasa wiki hii nataka tuangalie macho sahihi na mabawa sahihi ya kufanya tufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nataka ufungue na mimi Mwanzo 13. Mwanzo 13 mstari wa 14. Mwanzo 13 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako. Nataka urudie na mimi, sema inua sasa. Sema inua sasa macho yako. Unajua ile somo mtumishi tunalisomaga kila siku. Sasa leo nataka nikuonyeshe another perspective ya hili somo. Mungu anamwambia Ibrahimu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, usisogee. Ibrahimu, hapo ulipo, stand up, inua macho yako, tazama, angalia kaskazini, kusini, mashariki. Afu ndo Mungu anaambia, maana nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao. Kwa Kiingereza anasema, Ibrahim, lift up your eyes from the place where you are. Mungu alikuwa na maana gani? Unajua unaweza ukasoma neno kama umelizoea uelewe. Sikia, perception. Unaweza ukawa hapo hapo ulipo, inategemea ni jinsi gani unainua macho yako kuona vitu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo ulipo, usianze excuses. Huyu kaka anaitwa Yabesi angeweza kuanza kusema, oh, unajua mimi nililaaniwa, unajua mimi jina langu nilipewa kwa sababu Biblia inasema pamoja na jina lake na aliona hayo yote, lakini akamlingana Mungu. Mungu anamwambia Ibrahimu, inua macho yako. Sikia, unaweza ukawa Tanzania hapo hapo ulipo, huhitaji kwenda Marekani kujua Amerika ilivyo. Huhitaji kwenda Mwanza kujua fursa za Mwanza. Lift up your eyes from where you are. Acha excuses. Unajua mimi sina nauli, siwezi kusafiri. Inua macho yako hapo hapo ulipo, kuna fursa zimekuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tunaanzaga kutafuta excuses za kwamba unajua sina hela, unajua sijasoma, unajua sijaolewa, unajua niliachika, unajua. Sikia, inua macho yako kwa situation ulionayo, ona vitu vikubwa. Kama unanielewa sema amina. Haijalishi sasa hivi unapitia nini. Mungu anamwambia Ibrahimu, hapo ulipo, don't move. Manake Mungu anasema na Jacqueline leo, anasema na wewe leo, anasema from where you are, in your midst, hapo ulipo, stand up, start seeing big things, and what you see I will give you. Issue ni kwenye situation tulizonazo tunainuaga macho alafu tunaona nini? If I may ask you, kwenye situation tulizonazo huwa tunainua macho halafu huwa tunaona nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Perception. Unaona nini mahali ulipo? Biblia inasema hivi, huwezi kwenda juu ya unachokiamini na kukitazama na kukielewa. Period.
Ndio maana chunga sana watu wanaokuzunguka. Mara nyingi sana umejazwa na nimejazwa ujinga kwa sababu, na nikawa na perception, uelewa fulani kwa sababu ya marafiki. Ukiwa na watu walio, wiki hii nitaongea kuhusu watu na from kwa engo nyingine kabisa utashangaa. Sikia nikwambie, watu waliokuzunguka ni sababu ya kukujaza maono yako ya kijinga, madogo au makubwa. Chunga sana kitu unalisha nini, chemchemi ya uzima, ufahamu. Hii ukiwa na unalisha mambo makubwa, kwa sababu ya unavyojizoesha kuona na kuelewa, ndivyo hutapewa kitu ambacho hujakiona. Principle of kingdom. You want to have things. Unataka kuwa na kikapu hichi hapa. Kama unataka kuwa na hiki kikapu, lazima ukione kwanza. Inua macho yako hapo ulipo, anza kuona vitu. Leo naomba nikuulize, katika wiki unakuaga mara ngapi na mazoezi ya kujipa kuona where you want to be? How many times, mara ngapi unajipaga mazoezi ya kuliona lile lijumba ambalo unataka liwe la kwako? Mara ngapi? Mara ngapi unajipaga mazoezi, praise, ya kuona gari unaotakiwa utupakie hapo nje wakati unaingia kumsifu Mungu? Mara ngapi unatulia halafu unaiona hiyo gari? Sikia, usipoiona haiji. You must see it. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. You must see it first. Mungu hakushindwa kumpa Ibrahimu nchi. Alishindwa. Nchi haikuwepo. Alimwambia Ibrahim, listen, hapo hapo ulipo, I don't care what is your situation now, I don't care kama unavyo ama huna, I don't care unapitia nini, sijali. Nakwambia hapo ulipo, jinsi ulivyo, nyanyua macho, ona. Na mimi leo Mungu kanituma kukwambia katika situation unayopitia, hali unayopitia, matamanio uliyopo nayo, hayo hayo, inua macho, ona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unanielewa sema amina. Wiki hii tutaona mambo fulani. Nataka tuangalie watu ili kuna story kwenye Bible ambayo utanielewa vizuri. Mgeukie mwenzako. Mwambie besti. Mwambie show. Mwambie show. Ni picha gani unaonaga kwenye maisha yako? Ukiona anacheka ujue hachoragi picha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda mbele za Mungu na maombi. Sikia, maombi, listen to me very careful. Kuna wajibu wa Mungu na wajibu wako kwenye maisha. Ndiyo maana Yabesi hakwenda hovyo, alitengeneza hoja baada ya kuona na kulingana naye. Hapo akamwambia Mungu, nipe mambo haya, enlargement. Halafu Mungu, sikia, nimeona kuna maadui, naomba mkono wako pia unikinge na hao. Mbona neno sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuangalie story moja ndio utanielewa vizuri kwa nini Roho Mtakatifu ametaka leo tupitie mambo fulani kwenye life. Listen, kuna miwatu hapa. Hey, jamani, nimesema hivi mtumishi, mwaka huu kuna miwatu hapa itakuwa na shuhuda. Shuhuda. Sasa Mungu ameshaachilia wingu la shuhuda, anachohitaji. Na Yesu asifiwe.
Fungua na mimi Hesabu. Hesabu 13. Hesabu 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Alafu tutaruka twende mstari wa 30 na ngapi? Na 33. Kuna kitu nataka uone perception. Haleluya. Nataka mgeukie mwenzako, mwambie perception. Sikia, Biblia inasema hivi. Nani ana Biblia anaweza akatusomea? Hebu soma mstari wa kwanza mpaka wa 3. Chap chap, Hesabu kama kuna mtu amepata. Hesabu, kuna mtu amepata? Yeah.
Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani,
Yes. Tuma nani? Waende wapi?
wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli.
Ehe. Ehe.
Katika kabila ya baba zao utamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao.
Ehe. Mhm. Mhm.
Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana.
Yes. Mm.
Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli.
Ehe. Hao ndio walitumwa. Vichwa vyote 12 walipikiwa watu. Wakatolewa representatives, wakaenda Kanani kufanya research. Nenda mstari, wakaenda wakafanya research. Angalia, wakarudi na majibu. Sasa nataka uone majibu ya hao watu representatives wote wa Israel. Nenda mstari wa 33. Walikuja na majibu gani?
Mstari wa 33. Kisha huko tuliwaona Wanefili
Waliwaona watu, tumewaona Wanefili, wana wa Anaki,
wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili,
waliotoka kwa majitu makubwa hayo. Ehe.
tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi.
Hebu rudia kwa sauti, hawajakusikia. Ukafanyaje? Hebu wakaona, nataka usome vizuri.
Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Waliona na Mungu kuwa ni mapanzi. Waliona na Mungu kuwa ni mapanzi. Waliona na wanadamu wengine kuwa ni mapanzi. Yale majitu makubwa yaliwaona wale ni mapanzi. Hello? Nani alijiona panzi? Anasema we saw it in our own sight that we are grasshoppers. Nani anajionaga grasshopper? Mara nyingi sana kwenye life kuna njia nyingi zinatufanya tujione magrasshopper, kwamba tulijiona sisi kwamba ni mapanzi. Tena hawakuonwa, waliona wenyewe nafsi zao. Sasa nataka nikuone, nikuambie mijitu ya maana ambayo yenyewe ina perception tofauti. Wana wa Israeli wakaanza kupiga kelele, wakaanza kutukana, wakaanza kumlalamikia Musa, kwa nini umetuleta? Ona sasa, hey, ikatokea mijamaa miwili. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu, vijana wawili wanaojitambua ambao walikuwa na wale, wakasema no, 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 no. Tutoe tafsiri ya sisi tulichokiona. Sikia, ukienda kusoma Hesabu 14 mstari wa 6 mpaka wa 9, nafupisha kwa sababu ya muda. Biblia inasema Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana Yefune waliokuwa miongoni mwa hao wapelelezi wa nchi wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema. Sikia majibu ya mijitu yenye perception tofauti. Ni nchi njema, tena ni njema mno, ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu.
Ondolewa naye Bwana yu pamoja nasi, msiogope. Sikia taarifa hizi mbili, la kundi kubwa lililoleta majibu negative na vijana wawili waliosema acheni mambo yenu, mimi sio panzi kama nyie mnavyosikia. Sikiliza, hawa majamaa kwetu sisi ni chakula tu, maana sisi tunavyoona ukubwa wao haututishi, maana nguvu zao zimeshaondolewa. Sisi hawa Bwana atatupa nchi, msiogope. Haleluya, haleluya. Ni kina nani hapa? Haijalishi, sikia, sio kwa sababu tumesema huu ni mwaka wa vinono hutapitia changamoto. Even roses have thorns. Hata maua waridi yana miiba. Kwa hiyo usifikiri kwamba ndio utateleza tu ukitafuta vinono. Sikia, utakapokuwa unapita lazima upite na perspective ya kina Kalebu na kina Yoshua, ya kwamba chochote unachokutana nacho useme, sikia, hichi si kitu, mimi ninaona ushindi mbele yangu. Kama unanielewa sema amina. Usiwe tayari kujiona grasshopper. Mgeukie mwenzako, mwambie wewe, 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 wewe. Mwambie kuanzia leo mwisho kujiona grasshopper. Mwambie wewe ni mshindi mwaka huu kwa jina la Bwana. Haleluya. Sikiliza, hawa watoto wawili vijana wadogo wakawaambia, sikia, haijalishi nyie mmeona nini, sisi tunachokiona, haijalishi hii jamani mikubwa kiasi gani, sisi tunaona ushindi mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Perception. Naomba nikuulize, ni mara ngapi umepitia mambo makubwa kwenye life ukabakia grasshopper? Sema tu kweli. Ukabakia grasshopper. Ni mara ngapi mtu amesema jambo kwa habari ya wewe halafu ukaishia kabisa, halafu hilo jambo likakunyong'onyeza ukashindwa kunyanyuka tena? Ni mara ngapi umesikia maneno mabaya dhidi yako halafu yale maneno yakakufanya ukashindwa kufanya mambo makubwa tena? Ni mara ngapi? Haijalishi watasema nini, haijalishi watafanya nini, siku zote ona maadui zako kama uvuli umeshaondolewa kwao na wewe ni mshindi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Shetani kazi yake siku zote kwa mfalme ni kuhakikisha anakuondolea, anakuwekea limitations au mipaka ya vile unaona. Kazi ya shetani kwa mwanadamu, laiti tungejua, shetani hana la kwake, ni mwongo, ni baba wa uongo. Kwa siku zote anachungulia, anacheza na vile vya Yesu. Akigundua umewekewa jambo fulani, anaanza kukutazamisha. Tulikuwa kwenye maombi, ngoja nitoe mfano. Tulikuwa kwenye maombi siku moja pale kwetu pale Havilah. Tuko kwenye maombi. Sasa wakati tunaomba, angalia shetani. Shetani kazi yake ni kukutazamisha vitu negative ili vikunyonye nguvu, na ndio anacheza na perception. Wakati tunaomba, kaka mmoja anasema alikuwa anapita tu huku nje, akakumbuka aliona tangazo la maombi Havilah, akapanda. Wakati anaingia, cha ajabu, Roho Mtakatifu akawa anasema na mimi kwa habari ya mtu ambaye anatakiwa kusafiri na habari ya passport zake. Huyo kaka, shetani kabla hajaja kwenye maombi, shetani alishamtazamisha ya kwamba passport yake imetupwa kwenye dustbin, kwa sababu alikuwa ameomba visa muda mrefu akawa wanamnyima. Kuna shetani akawa wiki hiyo hiyo amemtazamisha kwamba passport yake imeshatupwa kwenye dustbin, amekosa visa na hasafiri. Lakini anaingia ukumbini, Roho Mtakatifu anasema kwa habari ya passport ya mtu kwa ajili ya kusafiri. Akasema hili ni la kwangu, akakataa ile maono aliyoona. Sikia, Nawaambia kitu cha kweli, waliwana vile waliokuwa hapa wanakumbuka jambo hili. Huyo kaka baada ya kutoka kwenye yale maombi, kesho yake aliitwa ubalozini, akapigwa visa ya miaka 5. Kitu ambacho alishasotea akawa ananyimwa, alafu na shetani akamtazamisha kwamba sikia hii, achana nayo. Sikia ni vitu gani shetani huwa anakutazamisha kwenye ndoto alafu vinakumaliza, unaogopa. Sikia, ukiona mwambie shetani pita hivi, mimi njia yangu nayoiona ni hii hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya shetani ni kukuletea hofu, mashaka, mitazamo negative. Haleluya. Akifanikiwa kukuonyesha vile huwezi, akifanikiwa kukuonyesha vile hilo sio la kwako, akifanikiwa kukuonyesha ili bwana ni la wale, wewe hustahili. Akifanikiwa kukuonyesha ukiapply utashindwa. Akifanikiwa kukuambia kwamba sikia, hizo sio level zako, ni level za wale, ameshinda. Hapo anasema, kuna neno anasema wapate tena fahamu zao ili watoke kwenye mitego ya Ibilisi. Akifanikiwa kucheza na mpaka wako wa kuona mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Kama mama yako alikuwa anaona vitu fulani na wewe unaona hivyo hivyo mama yako anavyoviona leo, hutaenda zaidi ya mama yako alipoenda. Si kama unanielewa? Hata haijalishi ni nani yuko mbele yako. Kama mchungaji wako, mwalimu wako, sijui nani wako, kama yeye maono yake ndio haya ya hapa na wewe ukayaamini ukatembea nayo hayo hapo, hutaenda beyond anachokiona mtu nawe ukakiamini. Kama unanielewa sema amina. Kitu ulichokiona jana ndicho unachokiishi leo. Sasa kuna watu wanasema hivi, kuna watu waliwahi kuniambia hivi, Jackie, si dhambi kuzaliwa kwenye familia maskini, si dhambi, lakini ni dhambi kufa maskini. Si dhambi kuzaliwa kwenye familia ukajikuta ni maskini, lakini ni dhambi kufa maskini. Kwa nini? Mungu ametuwekea kila kitu cha kufanikiwa, hasa akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache excuses. Na ninaomba nitoe mfano mmoja tu, alafu naona muda wetu unaisha. Wangapi wanawajua wale wanaochoraga ramani za nyumba? Wanaitwa ma-architect. Wale majamaa ukienda unaonyesha ardhi ambayo haina chochote, tena saa nyingine ina mabonde na milima. Yale majamaa kwa sababu yamefundishwa kudesign, yanaangalia ile ardhi halafu yanakuchorea mchoro wa nyumba kwenye ardhi ambayo ilikuwa ni empty. Hao ndio wanaitwa ma-architect. Ndivyo ambavyo sisi tunatakiwa tuwe architects wa maisha yetu. Uangalie mahali hakuna, alafu uchore kitu ambacho unatakiwa kukiona. Hujachora nyumba, huijengi. Ibrahimu angemwambia Mungu, sioni kitu baba, ndio ingeishia pale. Nakwambia Mungu anambia hapo ulipo, nyanyua macho, ona. Chunga sana mwana wa Mungu. Kama kuna kitu unatakiwa uchunge sana kwenye maisha, chunga sana culture. Culture kwa Kiswahili ni nini? Tamaduni. Kitu unachokiamini. Chunga sana status quo. Status quo maana unajua ni nini? Kuridhika na ulivyo navyo. Jinsi unavyojiona leo sivyo Mungu anavyokuona. Chunga sana kuridhika na duka ulilonalo.
Na gari moja ulilonalo, na kishamba cha eka 5, eka 2, eka 1 ulivyo navyo. Chunga sana kuridhika na ulicho nacho siku zote kwenye maisha. Ukitaka kuongezeka na kufanikiwa, nyanyua macho hapo ulipo, ona. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua macho hapo ulipo, ona. Ukisoma katika Warumi 12 mstari wa 2, Warumi 12 mstari wa 2, Biblia inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe. Msikie Paulo anapowaambia Warumi, anasema mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Sasa ukisoma Biblia hii ya Kiswahili unaweza usielewe sana. Sasa ukienda kuitafuta maana ya hii kitu Paulo anawaambia Warumi, anasema hivi, be transformed by the renewal of your mind. Maana yake, sikiliza, transformation ya maisha yako haitoki nje yako. Si kama unanielewa? Paulo anasema hivi, be transformed by the renewal of your mind. Maana yake anasema hivi, lazima mgeuzwe nia yenu. Maana yake jinsi mnavyowaza, jinsi mnavyoona, na ndio tutaona transformation huku nje. Ukiwa unaona vikitu vidogo vidogo, ukiwa unaona vikitu vya hapa na pale, ukiwa unaona vipeti peti vitu, hata uombe mpaka kesho. Na ndio maana niwaambie, walokole wengi sana, napenda kusema hili jambo, wanaomba sana, lakini there is no transformation. Hakuna mabadiliko, hatuoni maombi na real life. Tunatakiwa mi siku moja mi ninaangaliaga Mamarekani, mtumishi wa Mungu, unajua kitu wazungu wanatushinda nacho ni kimoja. Naomba mnisikie watumishi wa Mungu, mi nawaambia, mi huwa napenda kuangalia concept hizi nyie, praise concept, mnajua vile watu wanaimba Sasa nataka mkatafute, nendeni mkagugo concept za Kimarekani, halafu yaangalie majitu kwanza, angalia ukumbi tu. Angalia ule liukumbi la round la round, alafu lina mataa ya kila namna, alafu angalia watu waliookoka, waliokaa mule ndani, wanaomwimbia Mungu mpaka wanagaragaza. Ni mijitu ambayo ya ajabu. Tatizo letu sisi na wale ni nini? Transformation of our mind. Kuna jinsi tuliwekewa maana ya ulokole, kuna jinsi tuliwekewa ambayo inatutesa mpaka leo. Perception. Nilifurahi sana, nilimsikiliza mtumishi mmoja wa Mungu, nilimsikiliza TD Jakes, akawa anasema hivi, mtumishi anasema walokole shida yetu ni moja, tunamtafuta Mungu sana ndio, lakini tunamwomba Mungu viti. Nani aliwahi kusikiliza hiyo clip? Akawa anasema shida yetu walokole, tuko busy, tunamwomba Mungu, Mungu naomba kiti, naomba kiti, Mungu nipe ili benchi. Sikia anasema Mungu hata kaa akupe benchi, kwa sababu alikupa miti. Miti ndio inatengeneza furniture, alafu alikupa akili udesign furniture mwenyewe. Issue ni nini? Tuko busy makanisani, tunaomba vitu. Mungu, sikia, kama unapandaga mlimani, panda mlimani na agenda ukiwa umeshaona. Umeshaona, alafu nenda tandaza mbele za Mungu kama Yabesi. Usiende kumpa Mungu pepa ambayo haina pages. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amen. Hii ni moja. Wiki hii nataka tutembelee baadhi ya vitu, kwa sababu Mungu anataka kuachia baraka kubwa, lakini anataka watu wawe na understanding.